Ni siku nyingine tena katika konayapremierleague tunakuja kuzichambua baadhi ya mechi ambazo zimechezwa katika weekend iliyokwisha. Leo tutaangazia dabi ya London ambapo Arsenal walipata ushindi dhidi ya watani wao wa jadi wa 2-1, lakini bado wanajikwaa pale pale katika nafasi yao ya 10, hawapandi hawashuki kama Downing Street. Vile vile watoto wa nyumbani, timu ya Leicester waliwagongea msumari mzito kabisa Sheffield United kuhakikisha msimu ujao wanacheza katika ligi nyingine. Manchester United wamejingatiza katika nafasi ya pili kwa kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Hammers. Alafu Chelsea alibandwa mbavu na timu ya
Leeds.
Leeds, vijana wapya kabisa kabisa katika ligi hii. Kwa hiyo ni mimi mtangazaji wako Omar nikiwa na Naj na Mavemba. Bwana karibuni.
Asante.
Sasa
Tunaanza na watani wa jadi London Derby katika Emirates. Naj, vipi?
Kama tulivyoongelea wiki iliyopita tuliangazia mambo ambayo yanatokezea sana kwenye mechi za dabi. Tunajua kwa timu zinakuja na approach tofauti, wakufunzi wanakuja na mifumo tofauti, namna watakavyokabiliana na wapinzani wao. Ni mechi ambayo siwezi kusema kuwa pengine ilikuwa ni iliyoleta chances nyingi ambayo unaweza sema itatokezea mabao mengi, lakini ni kwa timu ziliweza kucheza vizuri kwa vipindi kadhaa kwenye mechi hizo. Arsenal kuna kipindi ambao walicheza vizuri kabla ya mchezaji wa Spurs kupigwa red card Eric Lamela kipindi cha pili, alafu baadaye Spurs wakachukua nafasi na wao pia kucheza vizuri. Ni kama tulijua kwa Mourinho mfumo wake wa kawaida ni kuleta timu kuiweka nyuma mwanzo, kuzuia mpaka watakapopata nafasi ili wapate kufunga, wazuie tena. Lakini ni kwa Arsenal walijipanga vizuri kiupande wa defensive na kiupande wa katikati, na mchezaji ambaye ninamuona sasa hivi Arsenal ambaye pengine watu watomzungumzia, lakini naona pia ameleta tofauti fulani ya uchezaji ni Odegaard ambaye amekuja kwa mkopo kutoka Real Madrid.
Ndio.
Ameweza kuchukua nafasi ile nzuri ambayo Ozil alikuwa akicheza siku za nyuma, na ambao pia ameshajaribu kumchezesha Willock, washawahi kumjaribu kumchezesha Ceballos. Kwa hivyo namuona pengine ndo ameanza kuingia vizuri kwenye ile timu kujielin na wengine, unaona. Kwa hivyo Arsenal ilikuwa ni pointi muhimu kwao, kwa sababu kwa muda mrefu naweza kusema kuwa hawajapata result, matokeo mazuri katika hizi dabi, ni mara moja tu baada ya mechi kadhaa. Kwa hivyo nadhani hii ni mechi ambayo ina boost, ingawa haiwapeleki kokote kwenye table, unaona wako pale pale, unaona, lakini nadhani ilikuwa ni ushindi ambao ulikuwa na wahitaji. Kwa hivyo credit kwao.
Mavemba vipi? Maanake wenyewe wapenzi wanakuambia sasa wako katika form na nafasi ya 4 wanayo.
Nafasi ya nne kimahesabu inawezekana, lakini itakuwa ngumu sana kwao, lakini huwezi jua. Kuzungumzia mechi yenyewe, mechi haikuwa classic derby, na Spurs wameingia wali freeze kabisa. Nadhani wameanza kucheza dakika 75, ndo yani in fact baada ya kuwa 10 uwanjani ndo walicheza mpira, lakini Arsenal iliwazidi kwa kila kitu, hasa hasa kushoto kule Tierney alicheza vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Odegaard, Smith Rowe alicheza vizuri sana, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo Arsenal walicheza vizuri defense, alafu na kama alivyosema Naji kwamba Mourinho alitegemea counter attack, kwamba wakabe nyuma afu zipigwe mbele wakimbie, lakini bahati mbaya Son ambaye ni katika mchezaji mwenye pace katika timu yao, mwenye mbio, akaumia dakika za mwanzo kabisa.
Ndio. Watu
Kwa hiyo wakakosa mwelekeo. Gareth Bale jana alikuwa disappointed big time, yani hakucheza, hakuonekana, hakufanya chochote. In fact hata lile goli la kusawazisha la Arsenal alifanya uzembe, hakumsaidia defender.
Defender, yeah.
Kwa yule Odegaard mpira akapata mpira peke yake kwenye nje ya box. Lakini vile vile mimi naweza kusema mechi ya jana angalau Spurs hakudeserve kushinda, lakini siko sure kama na Arsenal walicheza mpira ile kushinda, ukiondoa mistake za referee.
Sawa. Bwana, ile ilikuwa penalty ama si penalty?
Kisheria ni penalty, lakini ndio kitu ambacho huwezi kukiondoa. Kama kitu tayari ndio amekiweka, Kwa sheria inasema, ngoja Mavemba, ngoja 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 nikueleze, ngoja nikueleze.
Tatizo la Premier League, tatizo la Premier League, sheria marefari kila siku wanazibadilisha, wanazibadilisha.
Mavemba, ninachoeleza ni kuwa sheria kokote vile, sheria ya jambo lolote ikisema kitu fulani likifanyika, hii ndo adhabu inayostahiki, sawa, inabidi ifanyike, lakini ingawa kuna circumstances ambazo inabidi ziangaliwe, je, kweli inastahiki kuwa.
Game to game.
Sasa ile ni contact ilikuwa, ngoja
Ulisema juzi common sense vile vile
Inatumika.
aha, sasa ndio ambayo
Ya 18 alisema sheria 18.
ya 18, sheria 18 ni common sense.
lakini sasa ndio hiyo common sense ikitumika mara nyingine. Kwa hivyo upande wote ukichukulia ile kama common sense ingetumika, ingesemekana kuwa kwa nini refari hakutoa, na refari ametoa, watu wangesema kwa nini asingetumia common sense? Kwa sababu gani? Nisikilize, ndiyo contact imetokezea, lakini contact yenyewe ilifanyika baada ya mchezaji kuupiga mpira na aliumiscue, unaona, hakuupata vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo ile challenge yenyewe si ati ndio iliyomfanya mchezaji apige mpira namna vile, unaona.
Akose.
Lakini ile contact haikuwa faulo. Sawa, yani kama ingekuwa kwamba ile contact
Wamegongana tu.
Lakini VAR waliangalia wakaiona kuwa contact imefanyika, ama contact ni kuwa
wamesema hivi kwamba kwenye VAR walielezea kwamba wao hawezi kureferee. Yani sikuelewa nini wana kwamba VAR hawakuangalia kwa sababu si mpira ulikuwa unakwenda nje, si ulikuwa ni kona. Yani kuna, unajua,
no, mpira ulikuwa haujatoka, mpira
Mpira ulikuwa ni
incident moja, incident ile ya nani ya mechi ya United na nani na Chelsea, ile
bado ulikuwa upo ndani, aliumiscue lakini ikawa haujatoka, si kwa ati ulitoka nje.
Hudson Odoi ya kona.
handball ni similar thing, ni common sense. Yani mimi sioni sababu Michael Oliver jana kutoa penalty
Sasa si ndio hivyo sheria.
kabisa. Sasa unajua unaharibu dabi, unaharibu pointi za timu, unaweza
Kikweli kweli mimi pia sijapendelea kuwa iwe penalty kwa sababu ilikuwa
ukafanya timu isipate top 4.
sio chance ya Arsenal kufunga pale. Ilikuwa hawana nafasi kusema kuwa wanafunga. Ni kosa la mchezaji kutopiga ule mpira vizuri. Ile contact ilikuja baadaye, zishatokezea mara nyingi.
Tena contact zenyewe yule amepiga ameweka mguu, kwa hiyo wamegongana, haikuwa faulo,
Sasa mimi niulize, wewe unasemaje?
Zishatokezea.
Ni penalty si penalty?
Mimi kwangu mimi nisingetoa penalty.
sio penalty.
Haya, tunasonga mbele.
Ila sheria inasema ni penalty.
Jambo jingine kwamba hata kama ile red card, ile faulo ya kwanza alompa Lamela yellow card, mimi sikuona kama yellow card ile.
Sawa, aha. Lamela alipiga tackle akawini mpira sasa.
Akawini mpira lakini katoa yellow card. Ile ya pili definitely yellow card. La kwa hiyo ikamfanya amtoe. Kwa hiyo marefari wa Uingereza ni katika marefari poa kabisa katika Europe, unajua
Ai, siwezi kukataa kiupande wa performance imezungumziwa mara nyingi na nadhani ndio jambo ambalo liliwakosesha waamuzi wao kuchaguliwa kwenda kombe la dunia, unaona.
kwenye la dunia.
Kwa hivyo ni kitu ambacho lazima wakiangalia waamuzi ama shirika la waamuzi hapa Uingereza, ni mambo gani inabidi warekebishe ili kusitokezee matatizo haya za vilabu kulalamika namna wanavyochezesha mechi, unaona, kwa sababu kuna vitu ambavyo maamuzi mengine wanaoyatoa yanachangia klabu pengine kupata pointi muhimu, pengine ni ya kuwasogezea kwenye ubingwa, kuwasogezea kwenye top 4 ama kushuka daraja, unaona.
Ndio. Exactly. Top 4 washuke daraja. Yeah.
Kwa hivyo inabidi waangalie vizuri ili waweze kutatua jambo hili, na VAR sio kitu kibaya, ila naona matumizi yake wao wanavyotumia ndio yanaleta matatizo.
Yaani VAR iwepo kwa sababu VAR inasaidia.
Ndio.
Lakini sasa kuna sheria ndogo ndogo zinasema kwamba sijui referee, yaani VAR ipo kusaidia. Lakini sasa mi naona kwamba kutokana na wao still bado wanafanya controversial decision, inaonekana kwamba VAR iko nini controversial, lakini VAR iko kusaidia waamuzi
Inarahisisha, lakini ndo waamuzi wenyewe inaonekana bado hawajajua namna gani ya kuitumia.
Na nadhani tatizo kubwa ambalo lipo shirika lenyewe la waamuzi, nadhani hapa ni kuwa linawatetea sana waamuzi, hawataki kukubali kuwa wanafanya makosa,
sana.
Sawa sawa.
unaona. Kwa
Na Mourinho nafikiri aliuliza kwa nini wanakuwa waamuzi hawapati post interview baada ya game.
ni kweli
Kwa sababu unaonekana yale madhambi yao hawataki yatokee nje.
wanajaribu kuyafunika.
Sawa, tusonge mbele. Turudi kwenye watoto wa nyumbani ambao jana walimpa mtu hamsa. Hamsa wakatinga kwenye nafasi ya pili kwa muda pale mpaka Manchester United walipokuja kushinda dhidi ya West Ham. Ilikuwaje jana au wameokota nini?
Naweza kusema ndio, ingawa Leicester wameshinda, lakini walikuwa na tahadhari fulani. Kwa sababu gani? Unajua timu Timu kama hizi ambazo mameneja wao wa makufunzi ambao wanaondoka, tumeona kwa huyo kulikuwa na matatizo na imesemekana kuwa Chris Wilder ambaye alikuwa mkufunzi wa Sheffield United alikuwa na matatizo na klabu kwa muda mrefu, ni kwa sababu alihitaji kufanya mambo ya usajili.
Naona
Kuna vitu kadhaa ambavyo alivitaka yeye kwenye klabu, lakini ni kwa hakuweza kutekeleza hayo mahitaji, ndio akaamua kuondoka. Kwa hivyo mara nyingi unapocheza na timu kama hizi huwezi jua ni nguvu gani wanaokuja nao. Tunaona sana kwa wanapokuja timu zinapokuja bila makocha wanakuwa wanacheza na nguvu tofauti, pengine wanataka kuonyesha kwa bana, sisi sio vile mnavyofikiria. Kwa hivyo nadhani Leicester kuingia kwenye mechi walikuwa pia na tahadhari kusema hatujui watakuja vipi, lakini hiyo result ambao walioipata jana ilikuwa nzuri kwao.
ndio
Kwa hivyo inaonyesha kuwa pia na wao walijipanga vizuri na Rodgers alichezesha timu vizuri, unaona alichezesha na ni vizuri kuona mchezaji kama Evans experience amerudi, unaona. Kwa hivyo amechezesha kuweka ile mabeki watatu nyuma, alafu na Castagne na Pereira kuweka pembeni, ndio nadhani imechangia vizuri na Perez pia kurudi, Iheanacho na Vardy mbele. Kwa hivyo ilikuwa ni formation nzuri sana ambayo Leicester nadhani iliweza kuwaletea ushindi huo. Kwa hivyo mbali na ubovu wa Sheffield ambao sasa hii nadhani iko wazi kwa daraja kushuka ligi inawahusu hiyo relegation bila wasiwasi. Leicester wamejitahidi.
Bwana Vardy moto miaka 35, lakini moto wake jana ilikuwa si mchezo, na Iheanacho naye anaonekana wako very good katika partnership yake na Vardy.
Partnership ya unajua credit kwa Brendan Rodgers kwa sababu ameluzi wachezaji muhimu kwenye timu, lakini ameweza kuchezesha formation tofauti tofauti kutegemea na ile game kama alisha mention Naji siku za nyuma.
Tofauti.
Nyuma ndio.
Kwa hiyo jana mechi kama tatu hivi sasa naona anamchezesha Iheanacho na Vardy mbele, alafu jana Perez alikaa nyuma yao kama namba 10 vile, na nadhani alicheza vizuri sana jana, alicheza vizuri sana, alikuwa positioning wise, space, lakini vile vile Sheffield Wednesday, Sheffield United waliingia kipindi cha kwanza walijitahidi kidogo na kujitahidi, mimi nilivyoona ni Leicester wenyewe hawakuwa technical enough kufunga goli pale, lakini walikuja kama wameshafungwa tayari, kwa sababu hawakupiga hata shuti moja on target, walizidiwa mwanzo mpaka mwisho.
Ndio. Nyuma yao ya. United.
Kwa hiyo kwamba ile mechi ilikuwa kama vile mechi ya kirafiki zaidi kushinda ya ligi, yani hakuipa pressure Leicester City kabisa, hasa kipindi cha pili. Lakini all in all Brendan Rodgers ni ameprove ni one of very good manager, kacheza formation tofauti kwa sababu alikuwa anajua kwamba hawa watakuja counter attack, wata defend alafu watapiga za kukimbia. Kwa hiyo akachezesha three in the back, wing back, kwa hiyo wakawa dominate midfield pale, ndio maana ushindi ukawa rahisi kwao jana.
Wakiwa na wing back, midfield.
Iheanacho anaonekana yuko moto, na nakumbuka walizungumza katika kipindi chetu cha mwisho kuwa Iheanacho sasa hivi ni mchezaji ambaye anategemewa katika safu ya ushambuliaji.
Yeah, ni kitu ambacho nadhani Rodgers ameweza labda kumwelezea na kujaribu kumwambia afanye bidii kiupande huo, kwa sababu Vardy miaka 35 sasa, ukiangalia umri unaenda na injury pia inamrudia kila wakati ya hip.
Slow down.
Kwa hivyo sidhani ni kuwa atakuwa ni mchezaji ambaye anategemewa kila wakati Vardy kuwa ataanza, ingawa ndio ni chaguo la kwanza kwa Rodgers, lakini kama mechi 4 hajafunga, na Iheanacho toka awekwe kwenye nafasi ile amejaribu kuonyesha kuwa ile nafasi inamuhusu kweli, kwa sababu kumetokezea na fununu kwa Rodgers anafuatilia mshambulizi wa Celtic Eduardo, unaona, ili kuja kuziba pengo la Vardy iwapo Vardy pengine kuondoka ama akiumia, unaona kitu kama hicho.
Hajafunga mechi ngapi sasa hivi? Mechi nne.
Na kwa hivyo Iheanacho nadhani step up yake imekuwa nzuri, discipline yake imekuwa nzuri, composure yake imekuwa nzuri, kwa sababu kufunga tu ndio, lakini uangalie na yale mabao yenyewe anayoyafunga ni mabao ya mshambuliaji, yani proper striker ni kuwa anatafuta ile nafasi, ana anticipate, anaangalia okay, move inakwenda, mimi nafaa niwe wapi, Nisubirie mpira pengine ndo utakuja hapa.
Sasa
Kwa hivyo anajipanga vizuri, anajiweka kwenye nafasi ambazo mshambuliaji anafaa kuwepo. Unaona, ndio hajafika ile kwenye kipaji kile cha top striker kiwango kile, lakini nadhani kwa sasa ni mchezaji muhimu sana mbele kwa Leicester.
Ni mchezaji ambaye mzoefu unajua, kwa sababu kaja kwenye Premier League siku nyingi kidogo.
Alikuwa kwenye academy ya Man City.
Alikuwa Man City akacheza cheza pale, lakini Man City kuna Aguero, kuna top top striker,
Yeah.
Kwa challenge kubwa kwake.
kwa challenge kubwa kwake, na mimi naona nao ni muda wake kushine kwa sababu right age, na kama unavyosema kwamba kuna nafasi pale ya nani, ya Vardy, hata kama atacheza tena msimu ujao.
Vardy.
Kwa hiyo itakuwa ile watajaribu
Minimize muda wa kumchezesha.
kumlimit ili asiumie mara kwa mara. Kwa hiyo ni nafasi yake
Nadhani itakuwa ni case scenario ya Man City na Aguero kwa sasa.
na Aguero kwa sasa hivi ndio kummanage
Ni kuwa okay, kama yuko fit ni ile kumpatia tu game time kidogo, lakini ni kuwa si ati ndio tegemeo kubwa la Man City, unaona.
ndio.
Sawa sawa. Tusonge mbele, Manchester United na West Ham. Kaka, ulionaje mechi?
Mechi ilikuwa sio mbaya, haikuwa nzuri sana lakini sio mbaya kwa sababu nadhani West Ham walienda kucheza defensive game, lakini Manchester United credit nawapa credit kwamba walicheza vizuri sana jana, hasa defense. Na kusema kweli katika hizi mechi tatu nne mpaka tano zilizopita United wako vizuri sana nyuma, hasa Maguire na nani yule Shaw yuko kwenye form sana, unaona Wan Bissaka yuko kwenye form, even Lindelof
Ndio.
Hata Lindelof.
sasa hivi ameimprove sana.
Pick it up, yeah.
Midfielder McTominay anaweza vizuri sana, Freddy which is kwamba kipindi fulani tulikuwa tuna mdoubt huyu kweli Brazil huyu kweli, lakini sasa hivi anaweza vizuri sana. Kwa hiyo Manchester United sielewi, nashindwa kuelewa sasa hivi ni kwamba asipocheza vizuri Fernandes hawapati magoli, lakini ukimwangalia yuko Rashford mzuri, yule Mason Greenwood mzuri. Kwa hiyo sielewi wana miss kitu gani pale mbele pale, unaona? Kwa sababu nadhani kwa defense iko vizuri, kipa wanao makipa wawili wazuri sana, midfielder zao ziko vizuri, lakini kuna something kina miss kule mbele kwenye kufunga magoli, unaona?
Wawili wote wazuri.
Na sielewi ni nini tatizo, sijui position wise, sijui
Au labda kwa sababu hawana yule proper striker.
Nadhani toka aondoke Van Nistelrooy, nadhani United hawajapata wenyewe wanaita
au nani huyo alikuwa Arsenal, Van Persie.
Van Persie.
Van Persie, yeah.
Van Persie
Hata Van Persie, ingawa Van Persie hakukaa muda mrefu pale.
Ndio.
Unaona, naongelea wale wachezaji ambao walikuwa pale wakati huo, nikianza na kina Yorke,
kina Yorke
Dwight Yorke,
ya Cole, unaona, kuja Sheringham, kuja Nistelrooy, na ni wachezaji ambao walikuwa wanajulikana, wakiwepo pale ni hatari, yani ni wakati wote wao bao litatokezea kwa njia yoyote ile.
Lakini unajua sasa hivi timu nyingi zinacheza bila wachezaji kama wale labda kina Shearer vile striker namba 9 wale kwamba
No, lakini pia ni muhimu, unajua kuwa mchezaji ambao wanakuwa ni tishio. Kwa sababu gani? Ni kuwa wanapokwenda uwanjani, yani yule mchezaji anajulikana, na hata wale wapinzani wanapocheza naye wanajua bana, huyu ndio mchezaji ambaye tunafaa kumzuia, lakini ambapo hiyo inatoa nafasi kwa wachezaji wengine, unaona.
kwa wachezaji wengine kupata nafasi
Lakini sasa kama okay, inataka uzoefu mkubwa kwa timu unaenda pale bila kucheza bila mshambuliaji, kwa mnacheza total football, yoyote anaweza kufunga yoyote, lakini mara nyingine system inaweza ikakataa, unaona. Kwa hivyo kiupande wa Man U nadhani umegusia jambo muhimu sana, ni kwa hawajapata mshambuliaji ambaye wangemtegemea, proper talisman. Ingawa Rashford kuna kipindi ndo anainukia kutoka kwa academy, aliweza kuwafungia yani mechi za muhimu, unaona, ambapo watu wengi wakawatarajia kuwa Rashford atakuwa yani mchezaji ambaye inabidi wa timu wawe waangalifu sana wanapokuja kucheza na Man U, unaona.
Ndio. Mhimili.
Kwa hivyo siwezi kujua, Fernandes sio mchezaji wa kusema kuwa atakufungia mabao kila mechi, lakini ni kuwa ni mchezaji ambaye ataweza ana create.
Ana create.
Kwa hivyo anahitaji mtu ambaye pengine wa kucheza naye ili wa kumsaidia kufunga mabao.
Ana create. Kwa sababu jana mimi sikuelewa kabisa. Yaani wamepata goli kwenye kona, own goal.
Own goal.
Kwa hiyo Ina maana kwamba ile game ingeweza easily kuwa nil nil.
Draw. Yeah.
Kwa nini?
Ndio maana mimi nilikuwa disappointed, nilijua wakati mwingi West Ham wanapocheza na Man U tena sana Old Trafford kwa wana disappoint, ni either ni draw ama West Ham anatoka na point.
Ndio, wana disappoint sana.
Kwa hivyo ndio hali ilikuwa hivyo.
Kuna points.
Sawa, tunasonga mbele na bwana anayeongoza kiriri top the league, Manchester City alikuwa yuko away na Fulham na akapata ushindi wa 3-0. Fulham na walianza vizuri, lakini all of a sudden mistake ambayo mchezaji wao wenyewe.
Kusema la kweli inasikitisha kuwa Fulham ametoka kwenye ile mechi bila kuchukua pointi yote. Okay, asishinde lakini japo draw. Kwa sababu gani? Alimzuia Man City, alimkabili vizuri kipindi cha kwanza.
Ndio.
Na ingawa Man City wali create nafasi kama kawaida yao, wana kupress, kuhakikisha kwa openings zinapatikana, penetration zinatokezea, unaona. Kwa hivyo kipa wa Fulham alicheza vizuri, ali make save muhimu sana, unaona.
Sio nyingi sana ya.
Lakini kitu ambacho kilinishangaza, zile chance muhimu ambazo Man City wali create kwenye mechi hawakufunga, walifunga kutokana na errors. Bao ya kwanza nadhani ile iliwavunja nguvu sana, unaona.
Sana.
Cavaleiro alipata mpira ambao ilikuwa ni rahisi kwake kugeuka kucheza pembeni mbele upande wa kushoto, alirudi nyuma, alitembea nao ama acheze katika, alirudi nyuma tena mpaka mchezaji wa Man City kumtia pressure, akaucheza.
Akaza katikati.
Kucheza pasi ilikuwa fupi, defender kujaribu kuclear ukamgonga mchezaji na kufunga. Kwa hivyo unaona mechi kama hizi ambazo timu ndogo zinapocheza na timu kubwa, yani kuna wakati kwa unaona hasa hawa bana wanatoka na point, alafu kunatokezea jambo ambalo linabadilisha game kabisa. Lakini ndio hiyo, huwezi timu kama Man City huwezi kuwatupilia mbali kwa performance zao, ni kwa watajaribu kwa njia yote ile, kwao ushindi ndio muhimu na ndio kinachohitaji, na bingwa siku zote ndio anatabirika kwa hali kama hii,
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
ushindi wao unapokuja.
Unakuwa labda
Unaona, unaweza kuona 1-0, ilikuwa watoke draw. Unaweza kuona 2-1, ilikuwa iwe draw.
Au washafungwa mpaka dakika 89 kupiga mbili.
Ama unaona, ni kwa sababu tayari mentality yao inawaambia kwa sisi tunaweza kila wakati.
Ndio.
Kwa hivyo Man City mimi naona kwa sasa hakuna mtu anayewazuia.
Vipi Fulham, unahisi nafasi, maanake kuna mechi 9 zimebaki, watabaki ama nao ndo safari?
Ndio. Kwa performance yao kuna uwezekano mkubwa sana wakabaki.
Kwa sababu kimahesabu West Bromwich na Sheffield tayari wanaonekana
Wanaonekana, lakini pale kuna timu ambayo inatia mashaka pale juu ni Newcastle United. Kwa sababu hawako mbali pale na performance ya Newcastle iko up and down sana, lakini kwenye kama mechi 4-5 Fulham hata kama mechi kama jana hiyo walipoteza juzi, lakini wamecheza mpira ambao unaonekana kabisa kwamba wana improve kila siku.
Ndio
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana waka survive, lakini pale ninawaworry sana Newcastle United. Sasa sijui game zilizofuatia
wanacheza na kina nani?
na kina nani sijajua wenyewe kwa wenyewe.
Kuna game inaonekana watakumbana wenyewe kwa wenyewe huko.
Okay.
Sawa sawa. Haya, Leeds newcomers katika ligi, naona wakawabania Chelsea ambao wako kwenye nafasi ya 4, lakini inaonekana nafasi ya 4 ni kinyang'anyiro. Unasemaje?
Leeds kama tulivyoongea wiki za nyuma, Leeds wanacheza mpira wao kama ule ule, hawana respect kwa mtu yoyote, uwe nani uwe nani, wao watacheza kama vile, na ndivyo ambavyo ilikuwa. Walipata nafasi, walicheza, yani walipata nafasi nyingi nadhani kama 3-4 hivi.
Ndio.
Alafu Chelsea vile vile ni kama Manchester United, naweza nikasema kwamba tatizo lao mbele ni kufunga magoli. Wana wachezaji wazuri. Jana walicheza kama na false nine vile vile. Kwa mfano Havertz alicheza kama vile false nine, lakini huyu Wagner alicheza nyuma pale.
Ambaye alikuwa ni Kai Havertz.
Alafu sasa sikuelewa kwa sababu gani, yaani nadhani kocha bado anatafuta right team ambayo itakuwa ndo first 11 yake.
Sasa natafuta right team kashacheza mechi ngapi ambazo zote iko unbeaten mpaka sasa hivi? Kashinda kama mechi 6 zote, kashinda 4, kadraw 2.
Mechi 6. Kadraw mbili.
Draw mbili. Lakini sasa kama mechi ya jana, kama timu kama vile Chelsea, mtu mna expect kushinda.
Na ukompea squad ya Leeds na wao tofauti. Kwa na mechi kama jana, kama wangeshinda ina maana wangejihakikisha, yani wangejipa uimara zaidi kwenye top 4.
Nafasi yao.
Lakini sasa hivi bado top 4 ipo very open. Kwa mfano leo Liverpool akishinda kwa mfano atakuwa ni just point 5 tu kwenye top 4.
Ndio.
Kwa hiyo kama wangeshinda jana wao ingewa imarisha zaidi kule juu.
Anasema Mavemba anasema kuwa Leeds walipata chances kibao, labda hufikirii kuwa kuumia kwa Bamford labda imesababisha wao ndo kutozitumia zile nafasi kwa uhakika zaidi.
Ni kweli kwa sababu Bamford ni mchezaji ambaye tumemwona toka Leeds warudi Premier League. Ni muhimu kwao kiupande wa ushambuliaji. Kwa hivyo nadhani ilichangia kwa Leeds, pengine wangetoka na pointi 3. Na Leeds tumewaona ni timu ambayo approach yao mechi yoyote ile, na naweza kusema ndio timu pekee yake ninayowapatia fair play, kwa sababu mechi yoyote ile atakayocheza, timu yoyote atakayopambana nayo, hawaendi kuwa tusema tutazuia, kuogopa, hawaonyeshi ile hofu fulani ambayo timu nyingi tunaziona wanapocheza na timu kadhaa.
Wanacheza mpira wao.
Unaona, ukimwona Mourinho unajua wazi anaenda kupaki basi, ukimwona Burnley anaenda kucheza na Man City unajua Sean Dyche atakaa nyuma. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hivyo credit to Bielsa. Bielsa ameibadili ile timu, ametransform kwa timu nyingine tofauti. Kwa hivyo Bamford ile kuumia nadhani iliwapunguzia chance fulani ambao pengine Leeds wangeweza kushinda. Na labda nizungumzie kuhusu Chelsea kidogo. Pulisic, kocha wao Tuchel
Tuchel.
ameshaanza kufanya mabadiliko mengi. Sijui kama alivyosema Mavemba ni kuwa bado hajapata first 11 anayohitaji, kwa sababu ukiangalia ni mabadiliko makubwa anayofanya. Unajua kuna mabadiliko ambayo unafanya unasema okay, ni kwa sababu ya mapumziko, lakini kuna wachezaji muhimu unawahitaji kuwaona kwa kila mechi, kwa sababu unawahitaji wao wapate kuwa na uzoefu, wewe kama kocha mpya kuingia kwenye timu ili wakuzoee. Yeye ameshabadilisha system mbili ama tatu. Alikuja mwanzo akawa anacheza na 3-4-3 sana, lakini juzi na Leeds nilishangaa kwa alicheza 4-2-3-1, unaona, ama 4-3-3 unaweza kusema, kwa beki wanne nyuma,
Yeah.
Ndio.
akampeleka Havertz mbele, alafu Ziyech nyuma yake, unaona Mount. Sasa ni kwa sielewi ni anajaribu pengine kuwa na uzoefu wa ligi ama ni kuwa anaitafuta timu ambayo ndo atajua hii ni first 11 yangu, kwa sababu ligi haina muda mrefu. Yeye anahitaji kumaliza top 4, ubingwa sivyo, lakini inabidi ahakikishe kuwa anayo timu imara ya kumalizia na nguvu ili kuweza kufika nafasi ile.
Labda katika mzunguko ni kutokana na kuwa anajua anacheza ligi mbili sasa hivi, maanake atakuwa anacheza na ile Europa League, anategemea labda apate chochote kutoka kule.
Wao kwa Champions League.
Champions League.
Au Champions League, sorry,
Champions League.
Yeah.
Yeah.
yeah, katika last 16 nafikiri wanacheza wiki hii, labda ndo alipumzisha wachezaji ili apate,
Na Atletico.
Lakini kazisha ile timu yake kaka mpumzisha nani pale?
No,
si ndo kama Timo Werner nafikiri hakuanza
walipumzisha kama kawaida anakuwa Kovacic anacheza, yule Reece James ndo anacheza, unaona.
hakucheza,
Kwa hivyo na ile beki watatu nyuma anakuwa anachezesha Rudiger, Christensen na Azpilicueta.
Azpilicueta.
ndio.
Lakini Reece James anacheza
Alafu huku pembeni anakuwa yeye Reece James, ni either Chilwell ama Alonso, unaona.
na Alonso labda Alonso yeah.
Kwa hivyo kuna mabadiliko fulani anafanya kama hiyo kumweka Havertz mbele badala ya Werner, ama kwa nini asimchezeshe Giroud kama unapumzisha. Kama uko na striker wawili unataka kupumzisha mmoja, ina maana yule ambaye wa pili ndo afaa acheze, lakini unakuta hata Giroud pia hajacheza, alimchezesha Havertz instead, unaona.
Ndio.
Kwa hivyo sielewi ni kwa kutaka tu kubadilisha ama ni kwa mapumziko.
Labda inawezekana kwa sababu hii mechi ya nani Champions League wanaongoza 1-0 au
Ya Atletico Madrid
Wanaongoza 1-0
vipi?
wanaongoza moja.
na ni away hiyo, kwa hivyo wako mbele.
Sawa.
Wako home sasa hivi.
Sasa hivi wanakuja kucheza home.
Lakini Atletico Madrid huwezi jua, haijaisha game ile bado.
Half time sasa hivi.
Ile game.
Sawa, nafikiri tumezizungumzia mechi zote ambazo tulizijadili last week. Kwa hiyo turudi kwenye kipengele chetu cha mwisho ambacho leo bwana itabidi niombe radhi kwa Naji. Last week nilimnyang'anya pointi 1 kwa kutabiri sawa, badala ya pointi 2 nikampa pointi 1. Katika mechi zetu ambazo tulitabiri mpaka sasa hivi, Naj alipata pointi 5, Mavemba akapata pointi 2 na mimi mwenyewe nikapata pointi 6. Msimamo wetu mpaka sasa hivi, Uko kuwa Naja anaongoza na kuongeza pointi 1.
Sawa.
Pointi 20.
Ana pointi 20, alafu nafuatia mimi nikiwa na pointi 12.
Ligi inaisha lini?
Ligi bado bwana.
Ligi ikimaliza ligi.
Mechi 9 bado bwana. Mimi nashinda zote hizo.
Basi ndo hapa
Kama ni Man City anajulikana, kwa hivyo nipewe na mimi ushindi.
bwana bado bwana. Hapa Mane ana pointi 6 na bado hajatinga hapa kama wiki 3. Alafu Mavemba na pointi 5 na Ismaili kaja siku yake moja tayari ana pointi 4.
Nitapishana naye mani lazima.
Bwana, wiki
Tutapishana mani, tutapishana lazima.
ijayo tuna mechi moja tu ya Premier League. Kwa hiyo tutaizungumzia mechi ambayo inachezwa leo kati ya Wolves na Liverpool, alafu tutazungumzia mechi ya West Ham na Arsenal, na tutazungumzia masuala mengine ya Premier League. Naona kwa leo tumekava kila sehemu, ama kuna chochote cha kuongezea kulinganisha na ligi ilivyo kwa sasa hivi?
Hapana, hapana.
Kila kitu kiko sawa.
Arsenal wenyewe wanakuambia wanakuja kwenye top 4, lakini wengine wanawaambia bwana wamekaa kama Downing Street namba 10 tu, hawaendi hawashuki, maana wao wakishinda wako hapo.
Wakifunga kwa hapo.
Wakubali matokeo.
Na Liverpool nao wanaitafuta nafasi ya nne, unasemaje?
Kimahesabu ipo nafasi bado. Kwa hiyo lakini huwezi jua. Mechi ngumu.
Naje
Naona itakuwa ngumu kusema la kweli. Ndio kimahesabu unavyosema, lakini itakuwa ngumu kwa sababu uziangalie na zile timu zilizozunguka eneo lile la kutafuta top 4 na tofauti ya point.
na tofauti ya point pia.
Sasa swala ni kuwa hizo timu nyingine ndio zitaangusha, na je, Liverpool atashinda? Hilo ndio swala la kujiuliza.
Ndio swala kujiuliza.
Bwana, naona debate ishie hapa kwa leo. Naona hatuna la ziada isipokuwa tunawatakia tu muendelee kusubscribe katika channel yetu ya UK Swahili Channel, vile vile katika channel yetu ya Instagram UK_Swahili_channel, na kwenye Facebook unatupata vile vile kwa UK Swahili Channel. Kipindi chetu cha Kona ya Premier League kwa leo hakina la ziada. Tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vingine. Kwaherini.